BAVICHA limeitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kuongeza siku za uhakiki wa taarifa waliojiandikisha kwenye daftari la wapiga kura kwa mfumo wa BVR ili kila Mtanzania aliyejiandikisha apate nafasi ya kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu. BAVICHA imesema siku 5 za uhakiki zilizotolewa na NEC hazitatosha kuhakiki taarifa zote kwa usahihi kutokana na wingi wa watu waliojiandikisha, wingi wa watu waliojitokeza kujiandikisha. Taarifa kamili na Immaculate Kilulia.
Kauli ya BAVICHA imekuja siku chache baada ya NEC kuwatangazia wananchi waliojiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura kwa mfumo wa BVR kujitokeza katika vituo walivyojiandikisha ili wahakiki taarifa zao. Kwa mikoa ya Njombe, Iringa, Mtwara, Lindi, Ruvuma, Katavi, Rukwa, Mbeya, Dodoma, Singida, Tabora, Kigoma, Kagera, Simiyu, Shinyanga, Geita, Mwanza, Mara, Manyara, Arusha, Kilimanjaro, Tanga na Morogoro. Zoezi hilo lilianza Agosti 7 na kuhitimishwa Agosti 11, ingawa hata hivyo limedaiwa kugubikwa na changamoto mbalimbali.
Kwamba majina ya watu walioandikishwa kwenye vituo kwa siku 5 hazitoshi katika kufanya verification. Nchi ya Kenya walifanya uandikishaji wakatoa siku 20 kwa ajili ya kufanya uhakiki wa taarifa. Walikuja wakabaini majina 25,000 yameandikwa zaidi ya mara mbili. Sasa leo Tanzania wametoa siku 5, watu wanaenda kwenye vituo. Hata mimi mwenyewe kwenye kituo nilichojiandikisha jina langu halipo. Sasa unaweza ukaona kwamba tunabaki na shahada zetu mfukoni, lakini taarifa zilizopo si sahihi.
Miongoni mwa mapendekezo ya vijana hawa ni demokrasia zaidi kutumika kwenye mchakato mzima wa uchaguzi.
Na tutapiga kura kama vijana kwa sababu ndio tumejiandikisha wengi na tuna imani na mabadiliko, na kwa sababu tuna imani na mabadiliko, mabadiliko tutayapata kwa mfumo wa demokrasia wa kupiga kura. Kwa jumuiya za kimataifa walitupie jicho la msingi kabisa matendo yanayofanywa na hawa ambao wanataka kufanya hivyo ambavyo wanaamini ni sahihi kwa maslahi yao binafsi. Waliache taifa liendeshwe katika mfumo wa demokrasia, mfumo wa sheria, uhuru na haki.
Zoezi la uhakiki wa taarifa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura katika mkoa wa Pwani na Zanzibar limeanza Agosti 11 na linatarajiwa kuhitimishwa Agosti 15 mwaka huu, huku Dar es Salaam likitarajiwa kufanyika Agosti 13 na kuhitimishwa Agosti 17 mwaka huu. Immaculate Kilulia, Star TV, Dar es Salaam.